Jina naitwa Kenneth Mahogi. Kuna mambo mawili matatu ningependa kuongelea. Ya kwanza ni ile kushikwa kwa MP wa Mumias East Salasya. Tumetamausha sana na ile kitendo ilifanyika, tuna apologize mwenye alifanyiwa, lakini swali ni je, ile ile mambo yenye ilifanyika Osoro alifanyia Simba Arati, ilikuwaje mpaka saa hiyo Osoro alikuwa akaleta makuzi wakapiga Simba Arati wakati alikuwa anapeana basari, hadi wa leo hajaishikwa. Alafu ile siku yenye Salasya yeye anaongea, MCA anakuja kumchokoza. Wewe unaongea, mtu anataka kukunyang'anya microphone. Hiyo ilikuwa inaitwa self protection. Alikuwa anajiprotect, mtu anataka kupiga watu ndio utamwacha tu wewe. Ndiye akampiga pia yeye kofi. Yeye alikuwa anajiprotect. Na huyu mwingine naye alikuja na makunzi, wako na bunduki, wakakuja wakaharibu mkutano, na hadi wa leo hajaishikwa, wakamuuliza maswali. Kwani serikali itakuwa inafanya mambo ambayo inakuwa selective? Kuna wengine wafuati sheria hawezi ulizwa. Mwingine akifanya kosa kidogo yeye anashikwa anawekwa ndani. Alafu hii mambo ya demolition ya nyumba za watu. Mliona juzi yenye ambaye alikuwa waziri wa wakati wa Uhuru Kenyatta alienda akabomolewa nyumba yake. Alafu mbunge Titus Khamala akaenda akabomolewa nyumba yake. Kwani wa serikali imeanza kutarget wale watu wenye walikuwa wanafanya wako upande wa opposition wanaanguza nyumba yake. Tunauliza Mheshimiwa William Samoei Ruto swali moja. Ndio anasema serikali inafuata shamba ya serikali. Hii Winston Hotel iko kwa shamba ya nani? Mbona haiangushwi? Kama wanataka kuangusha kila shamba ambayo iko kwa serikali, mnataka tuone Winston Hotel kesho imeanguka chini. Bure mambo ya kufanya vitu vingine unafanya unajificha kando, vingine hautaki kufuata sheria. Mambo ya court order. Amesema ya kwamba atafanya chochote atafanya. Na mimi nataka kumwambia tu kweli. Kama hujui sheria, unajua yeye alisomea nini? Alisomea zoology. Zoology ni kuangalia vile ng'ombe zina, yeye alisomea mambo ya ng'ombe, mambo ya wanyama. Atueleze ambapo atueleze mnyama akiwa kama ako ni heat anakaa na karakta gani. Wacha kutuambia mambo ya sheria na wewe hujui sheria. Wachie watu wenye wanasomea sheria, wainterpret sheria na wakuelezee vile mambo iko. Saa hii tunaongea hivi, kuna kitu inaendelea wanaitwa public participation ya house levy ambapo iko unconstitutional. Kodi iliweka kodi wote wasimamize hii kitu isiendelee, lakini kuna wabunge wanalipwa allowance kwa kufanya hiyo mikutano. Hiyo pesa ni ya nani? Si ni wananchi? Tena hiyo kitu inaenda kifika mwisho, tena majaji wakiangusha, atakuja na mahasira zake ya kwamba majaji ni wabaya wameongwa, na anajua kwamba chenye wanafanya hawafuati sheria. Na hii inaenda kwa kiongozi wangu ambaye mimi nilikuwa nampenda sana, Moses Masika Wetangula. Unajua wewe unaaibisha sana nchi. Wewe ni kiongozi ambaye ni Speaker of National Assembly. Na qualification ndio kuwa Speaker of National Assembly lazima ukuwe unajua sheria. Wewe ni lawyer. Lakini unaachilia vitu zingine zinafanyika kwa assembly ambayo imeshikwa, imetekwa nyara na president. Kila kitu kifanywa hapo, authority kutoka juu, nyinyi hamwezi kueleza kitu kama wewe ndio unafaa unaeleza rais ya kwamba hapa haistahili, hii ndio inastahili, lakini wewe umenyamaza. Viongozi wetu wanaumia, sisi tunaumia, alafu nyinyi hamuongei. Saa hizi Peter Salasya mnaona kama yeye, lakini anatutetea sisi vijana.